Dakika chache sana ni kwamba Lavalava afahamu wanawahitaji watu aina ya kina Suma Mnazaleti kwa game ilipofikia. Game inataka makelele, watu wa kuzungumzwa na wasanii wakubwa wengi. Ukiangalia series yao hao wanao watu wa aina hiyo. Ukienda kwa Diamond yuko Baba Levo, ukienda kwa Alikiba kuna Bwana Mwijaku pale, msemaji mwenyewe anajiita mzungumzaji, watu wa kelele nyingi. Kikifanyika hiki huyu atazungumza, kesho tunaondoka mjini. Konde Boy alikuwa na baadhi ya watu, naona wengi sasa hivi naona amepoa yeye mwenyewe, kwa hiyo hata wale watu hawamzunguki tena. Van Boy ana mtu kama Mr Pimbi, naye alikuwa ndo michezo yake ya kumzungumza. Kwa hiyo wakati Bwana Suma Mnazaleti alipojitokeza kusema yeye msemaji wa Bite Gang, nilitamani sana Lavalava ampokee na amshikilie, na ikiwezekana kuna wakati mwingine kwa sababu ni biashara, basi watu hao hata wapewe pesa walipwe kabisa, yani hiyo haikatazwi. Na nimeona sasa after time Mnazaleti alienda mbali zaidi, akawa anazungumza vitu ambavyo pengine vingeleta contradiction kidogo kwa upande ambako alitoka kule WCB, na kuna maneno alikuwa anaongea kama vile anamvunjia heshima hivi Platnumz. Nilipenda kauli yake ya kutoa angalizo la kauli ambazo anazitoa, lakini hakupaswa kumzuia moja kwa moja kwamba sio msemaji wa Bite Gang. Game inataka vitu vya namna hiyo, na ukizingatia sasa hivi Lavalava yupo kwenye wakati wa kupevuka kwenye muziki, anahitaji watu zaidi, anahitaji kelele nyingi ili watu waendelee kumzingatia, EP endelee kufanya vizuri, atengeneze loyal fans ambao kesho na kesho kutwa hata akitoa ngoma mbovu watu watampenda tu, na ndivyo ambavyo wasanii wengine wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo wala usishangae kumwona Baba Levo anaachwa na Diamond kuongea, labda Alikiba anamwacha nani Mwijaku kuzungumza mambo yake, ni kwa sababu game imefika kwenye engo kama hiyo. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu real quick kwa Lavalava, AMTUMIE Suma Mnazaleti kwa maslahi na amkumbatie, aone muziki unaenda hivyo, japo tu kuwe na mipaka ya kutogombanisha watu wengine, kama ambavyo kuna hiyo contradiction iliyotokea kati ya Baba Levo pamoja na Mbosso ikimhusisha Diamond ambaye ndo CEO na alikuwa amewatoa.